Mada yangu ya kwanza ni mambo ya maandamano. Maandamano lazima tutatokea, na mimi nataka nikashifu wale viongozi wote ambao wanataka kuonyesha shida ya Wakenya ama shida ya Jamhuri ya Kenya ni watu wa Mlima Kenya. Juzi mmeona Aden Duale na ni mzee mkubwa amefikisha miaka 60 akiendelea hivyo, mzee ambaye ako na heshima yake, anasema ya kwamba ati maandamano yote itakuwa hapa Thika Road peke yake. Aden Duale, shame on you. Hautumii akili miaka yako, tumia akili yako vizuri.
Ataleta ng'ombe mpigane hapo.
Wazee wa rika yako hawaongei vyenye unaongea. Juzi tumeona ukipiganisha watu hapa Garissa, Wakamba pale Kitui unawapiganisha na jamii yako. Wale wanasiasa ambao wanaongoza hii Kenya wanatupotosha mchana. Mr. Speaker, ni uchungu sana mtu anakwambia mtu wa Mlima Kenya ni mbaya, lakini hata ukienda kwa familia ya Raila Odinga kuna wasichana wetu wameoleka hapo. Kwani Raila Odinga alikuwa mjinga? Ukienda kwa Babu Owino ako na msichana wetu. Ukienda kwa huyu Azza Sakaja ako na msichana. Kwani viongozi ni wajinga wanaenda pale mlimani mambo ya familia, lakini ikifika ni siasa, Mr.
Hata
Speaker, hata Fidel inafika sasa, ikifika sasa ni mambo ya siasa, Mr.
Fidel, Fidel
Speaker, ati Wakikuyu ni wabaya.
wapi?
Mr. Speaker, sisi wananchi wa kawaida tusipiganishwe na mwanasiasa yeyote. William Samoei Ruto ameshindwa na kazi ambayo alichaguliwa. Badala ajaribu kutengeneza mambo yake, sasa anaanza kupiganisha Wakenya na mambo ya ukabila. Mtakubali ukabila kweli? Kama Wakikuyu wangekuwa baya, angekuwa kwa hizo familia zote, Mr. Speaker. Ni uchungu sana tukipiganishwa na wanasiasa sababu ya ukabila at 21st century, Mr. Speaker. Hatuwezi kubali, hatutakubali na hatuwahi kubali na hatutawahi kubali milele. Mr. Speaker, ni uchungu sana sababu tunapiganishwa sisi wananchi wa kawaida ambao watoto wetu wanasoma shule moja, watoto wetu wanafanya biashara pamoja, order. Watu wetu wanafanya biashara pamoja. So kiongozi yeyote ambaye anajaribu kuleta sera ya ukabila Kenya, hatutakubali, na ameongozwa na William Samoei Ruto na wajinga wake wanaitwa Oscar Sudi na hao wote wao ndio wanaleta ukabila Kenya.
Oscar Sudi pia ni mwanaume.
So Mr.
Usitusi Oscar Sudi.
Speaker, hata kama Oscar Sudi amekupea yako, amekupea, usigombana, amekupea.
Oscar Sudi hajanipea kitu. Oscar Sudi hajanipea. Oscar Sudi ni mwanaume, tafadhali atasaidia mpaka ibunge.
So mimi nataka niambie wewe Oscar Sudi, sawa sawa, nani, tulia, sawa, sawa, tulia.
Atasaidia. Atasaidia bunge la mwananchi kuta. Oscar Sudi mwanaume. Oscar sema Oscar Sudi.
So mtu ambaye ana Oscar Sudi, mkabila Oscar Sudi.
Sema Oscar Sudi. Sema Oscar Sudi huyu.
Haya. So Mr. Speaker, wale viongozi ambao wanajaribu kuleta ukabila hapa Kenya, wale watu ambao wanajaribu kuleta ukabila, sisi kama wananchi tuwaweke alama, alama ambayo Mr. Speaker hatutaiwapea nafasi ingine ya kuongoza hii Kenya. Mr. Speaker, nikienda kwa mada ya pili, mimi nimejaribu kuongea na jamii ya Mrembe. Jamii ya Mrembe ni wakati wenu, na niliwaambia vizuri sana, William Samoei Ruto akijaribu aende term moja, mkae mkijua ni wakati wenu sasa muongoze Kenya. Lakini William Ruto akienda term ya pili, uongozi itabidi nimerudi hapa mlimani, na ikirudi hapa mlimani, Mr. Speaker, mtagoja miaka 40 mtarudi.
Tunajua.
So ni wakati wenu wa Mrembe pia na nyinyi mtawale nchi. Mmetumika sana na watu wa maji. Saa hii wanaona nyota yenu imeanza kung'aa.
Ukianza hiyo msemo hapa wewe, ukianza hiyo miaka 40 mnatunyanyasa.
Ukweli, ukweli, Mr. Speaker, Mr. Speaker, ukweli. Tulia Nuru Beumo. So mimi nataka niseme hivi, mkikosa kujipanga, mkishindwa kujipanga, saa hizi sisi tuna support anybody, borake si Kasongo. Sababu kwa nini tunapinga huu Kasongo? Wakati sisi serikali zetu zimekuwa, hatukuwa tunaona watu wanapigwa mpaka kwa kanisa. Mr. Speaker, hata sheria ya jeshi inasema wazi, ukienda mahali popote ambao panaabudu, ambao ni kanisa ama msikiti ama mahali popote ambao ni maabuduni, hakuna mtu ambaye anafaa akufuate mpaka kwa kanisa. Mr. Speaker, hii mambo yote imerudi kwa hii serikali ya udaku. Mimi nikimalizia, nataka niambie wananchi wa Jamhuri ya Kenya, mtokee maandamano. Kwa nini tunatokea maandamano? Sababu tunapigania haki zetu ambazo ni haki za demokrasia. Mr. Speaker, watu watatokea.
Order, order, members, order, order. Hiyo ni maoni yako.
Mr. Speaker, Mr.
Maandamano.
Speaker, unajua wakati wewe unasema hautatokea maandamano na itumiki.
Mwambie hata tear gas iko kwa budget na itumiki. Na itumiki.
So Mr.
Tear gas iko kwa budget.
Speaker, iko sawa, iko sawa.
Kwa finance bill. Na itumiki sahi.
Haya, sawa, inafaa itumike.
Inafaa itumike. Inafaa itumike.
Eh, hivyo.
Inafaa itumike.
So Mr. Speaker, Mr. Speaker, wakati tunatokea kwa maandamano, we know what we are doing. We know what we are saying. Mr. Speaker, wakati tuliletewa Finance Bill 2024, hapo ndio wewe maisha yako kijana iliharibika. Uhuru Kenyatta ameacha mabati ikiwa shilingi 600, shilingi 700. Sasa hii wewe kijana kama hukujenga wakati Uhuru Kenyatta, sasa hii itabidi umejenga nyumba ya nyasi. So sababu maisha imekuwa ngumu mpaka maisha imefika mahali mwananchi kijana wa kawaida kama uspika hana uwezo, hana mbele nyuma. So asante sana Mr. Speaker.